Amli na wakati wenzenu wanalia kutokana na matokeo.
Kulia sio lazima utoe machozi. Yaani ninalia moyo wangu ni kwamba nimevunjika ndani kwa ndani na nina maumivu makubwa tu.
Haujafanya kamdomo kokote huko mtaani? Maana mnakuwa mashabiki wa Yanga sometimes mna kamdomo fulani hivi.
Ni lazima, na tunasubiri maneno tu hapa kwa majirani. Tunasubiri tu maneno, tunajua kwa sasa wanatusubiri mlangoni.
Nimemhoji moja kati ya mashabiki anasema kwamba yeye hawezi kuondoka saizi, atarudi saa 6 usiku.
Yaani si hapa hata mimi mwenyewe natafuta sehemu ya kwenda kukaa kwanza. Nisubiri kabisa watu wamelala, nikifika niingie ndo nilale. Maanake nikirudi sasa hivi ni matatizo.
Matatizo
Yaani nitakuta maneno makubwa sana, najua kabisa maneno yananisubiri mlangoni.
kama yapi?
Najua watu watanisema ndo mshatoka, maana hata tunakuja tumekuja na usafiri hapa, dereva tu ni anatusema najua mtafungwa, msipofungwa na mtatoka hata draw ili mradi mtoke kwenye
Kwa hiyo hapo sasa utaendelea kumwombea mazuri jirani yako kesho au humwombei, bora na yeye lolote limkute?
lolote tu limkute kwa kweli. Tuumie wote, tuumie tu wote.
Sio vizuri hivyo. Sio vizuri, unatakiwa umwombee mwenzio mema.
Naweza nikamwombea mema lakini likatokea lolote. Unajua katika mechi kuna kushinda, kushindwa na kudraw. Kwa lolote tu.
Lolote limtokee.
Na akishinda ni sawa, akishindwa pia wote tuwe na majonzi.
Na wewe pia saa 6 usiku
Yaani mimi sitamani hata kurudi kabisa nyumbani.
tamani. Sasa kama utamani kurudi unaenda wapi sasa?
Natafuta tu mahali pa kukaa, yani nikakae nitulie kwanza ni relax kwa sababu makelele niliyoanzisha kwa nyumbani najionea hadi huruma.
Ndio kale kamdomo.
Yeah, kamdomo kameniponza yani leo mtihani.
Kwani ulikuja na matokeo gani? Maana mashabiki wengi ukiwahoji wanakuambia kwamba leo tunashinda kuanzia bao 3. Kwa upande wako wewe ulikuja na matokeo gani akilini?
Actually sikuja na matokeo ila sikuamini kwamba wanaweza wakaondoka akiwa ameshinda kwa sababu naiamini timu yangu, nina wachezaji wazuri, wachezaji ambao wangeweza kunitoa kimasomaso, lakini bahati haikuwa upande wetu siku ya leo.
Bahati haikuwa upande wenu. Kwa hiyo unawapa kauli gani wale ambao wanasema kwamba The Young Africans tayari ishabomoka? Maana kuna baadhi ya mashabiki wa The Young Africans wanaongea kwamba The Young Africans ndo tayari ishaisha, sio ile Yanga ambayo tuliokuwa tunaihitaji sisi.
Hapana, mimi sidhani kama timu yetu imebomoka. Still bado tuna wachezaji wazuri. Hata kama ungeona leo mechi ilivyokuwepo, wamejitahidi, wamecheza kwa jinsi wanavyoweza, ila ni bahati iko upande wao na plus mashabiki zetu walikuwa wamekuja na mkakati. Walikuwa tayari wanahitaji kufuzu. Inawezekana walikuwa wanahitaji kufuzu zaidi ya sisi hapa. Ndio maana wamefuzu. Ile timu tunayo bado bora, tumesajili wachezaji wengine wazuri. Kwa hiyo tutaendelea kujipanga, tuna nafasi tena kwenye ligi, tuko nafasi ya pili, ni kwenda kuipambania nafasi ya kwanza. Inshallah mwakani tutafanya mazuri.
Inshallah na shukran.
Asante.
Ila kamdomo siku nyingine unatakiwa uwe makini nayo.
Mimi tena hapa.